Kiukweli ni kazi mojawapo ambayo inabidi ujizatiti kweli kweli, kwa maana hatua iliyokuwa imefikia pia ngumu, maanake lazima uwe sahihi katika kutoa maamuzi na uhakikishe unachokitoa ni sahihi kulingana na sheria na taratibu ambazo zipo zimefuatwa. Ugumu ulikuwepo kwa watu ambao baadhi wanacheza sheria hawazijui vizuri. Kwa hiyo unakuta unapata ugumu tena wa kuanza kumuelezea kwa nini umetoa maamuzi na umwanze kuelezea sheria jinsi ilivyo. Huo ndo ugumu ulipokuwepo. Ni hivyo tu. Kwanza kabisa nishukuru uongozi wa Q Masters kwa kuweza kuanzisha utaratibu wa kufanya maandalizi mapema kabla ya shindano kuanza. Tulikuwa tukikutana mara kadhaa kuweza kupeana semina, kukumbushana sheria na baadhi ya vitu vya kuzingatia vya muhimu ambavyo vitatusababisha tuweze kuongoza vizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo kiukweli maandalizi yalikuwa mazuri na tulijitahidi katika kuzingatia vitu vya muhimu vya kuzingatia, especially sheria na kanuni zilizopo kwenye mchezo huu ili kuweza kuyaongoza vizuri. Kiukweli hakuna kwa sababu maamuzi yote ambayo nilikuwa natoa nilikuwa nikizingatia sheria. Kwa hiyo hata kama mtu ataona kaonewa, akihisi kwamba sio sahihi, basi sheria ilikuwa inatoa mwongozo mzima kwamba hapa kimefanyika kitendo fulani, sheria inasema hukumu yake ni hivi. Basi mimi sikukutana na changamoto ambayo ni cha msingi ni kwamba nashukuru pia baadhi ya vipengele vingi nimevimaster vya sheria. Kwa hiyo ikawa inanisaidia sana katika kutoa maamuzi.
Mimi nikushukuru sana na niwapongeze kwa kazi nzuri.
Shukrani sana, shukrani sana.